La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo, siku ya Alhamisi, juma la 18, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 6 hadi ya 10, na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 12 aya ya 24 hadi 26. Karibu tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, leo kanisa linafanya sikukuu ya Mtakatifu Laurenti, Shemasi na mfia dini. Mtakatifu Laurenti ni mmojawapo wa watakatifu mashahidi ambao vifo vyao viligusa watu wengi sana katika kanisa la mwanzo. Laurenti aliuawa kwa kuokwa katika moto. Kaisari Valeriani alikuwa ametoa agizo mwaka 258 kuwa Wakristo wote wakamatwe na kuuawa na mali zao zichukuliwe. Laurenti alikuwa mtunzaji wa fedha na mali za kanisa. Aliitwa na liwali wa Roma aliyefikiri kuwa Wakristo wana fedha na mali nyingi. Akamwambia akabidhi mali zote kwa Kaisari. Laurenti aliomba ampe siku tatu. Akaenda akakusanya makundi makubwa ya vipofu, vilema, wajane, yatima na maskini na kuwaleta mbele ya liwali. Akawaambia, hizi ndizo mali za kanisa. Tunayo bado mali nyingine nyingi, mabikira na wajane walioweka nadhiri kumtumikia Mungu. Hiyo ndiyo hazina ya kanisa, lakini fedha hatuna. Liwali alighadhabika sana kwa kejeli hiyo, akaamuru auawe kwa kuokwa katika moto. Kwanza aliamuru askari kumvua nguo Mtakatifu Laurenti na kumlaza juu ya kitanda cha chuma, na chini ya kitanda hicho wakawasha moto ili kumkaanga Laurenti angali mzima. Alifariki huku akiombea mji wa Roma ili uweze kuvumilia mateso mengi kwa ajili ya kanisa. Hivyo ndivyo alivyokufa Laurenti Shemasi. Ibada kwa heshima Mtakatifu Laurenti zimekuwa zikifanyika katika kanisa zima tangu karne ya 4. Mpendwa msikilizaji, leo katika Injili tumemsikia Yesu akifundisha juu ya mbegu ya ngano isipooteshwa katika udongo ikaoza na kumea, ndipo hutoa matunda mengi zaidi. Yesu anatufundisha kuwa katika maisha ya ufuasi tunapaswa kujiotesha sisi wenyewe katika udongo wa kimungu ili tuweze kutoa matunda ya kimungu. Tunapaswa kufa katika hali zetu za dhambi na maelekeo yote yanayotupeleka kutenda dhambi ili tuweze kuzaa matunda yaliyo ya kiroho na ya kimaadili katika maisha yetu. Tunapaswa tufe katika mambo ya ubinafsi na umimi, katika unyonyaji na ukandamizaji, pamoja na mambo ya rushwa na matumizi mabaya ya mamlaka na madaraka tuliopewa na jamii, ili tuweze kuzaa jamii inayoheshimu haki na ustawi wa watu wote. Jamii inayoheshimu haki na usawa katika kugawana kwa usawa haki na mali asili tuliopewa na Mungu.
Yesu anatufundisha kuwa katika maisha ya ufuasi yanahitajika kujitoa sadaka. Kama Mtakatifu Laurenti alivyokuwa tayari kufa kwa ajili ya kulinda mali za kanisa na mafundisho sahihi ya kanisa. Nasi tunaalikwa tuwe tayari kutoa sadaka ya muda na ya mali katika kulilinda na kuliendeleza kanisa. Tujitoe sadaka katika kuwasaidia walio wanyonge na wasiojiweza katika jamii. Tuwe tayari kuwatunza na kuwapatia mahitaji yao wajane na yatima. Na tukifanya hivyo tutapendwa na kuheshimiwa na Mungu kwa mastahili ya damu takatifu ya Yesu. Ninashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyewaletea tafakari hii ni mimi Frater Laurent Damas Kabila wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,